Na katika ulingo wa biashara ni kwamba benki ya Absa Kenya imenakili faida baada ya kutozwa ushuru ya shilingi bilioni 14.7 wakati wa kipindi cha miezi mitatu ya mwaka huu kilichomalizika tarehe 30 mwezi Septemba, hii ikiwa ni kuimarika kwa faida yake kwa asilimia 20 ikilinganishwa na kipindi sawia mwaka uliopita. Benki hiyo imesema faida hiyo kubwa imetokana na utekelezaji kikamilifu wa mikakati yake. Kwa habari hizi na nyingine, huu hapa ni mkusanyiko wa habari za biashara.
Benki hiyo iliimarika kwa asilimia 16 hadi shilingi bilioni 46.8. Jumla ya mikopo iliyotolewa kwa wakati wa kipindi hicho iliongezeka hadi shilingi bilioni 311, huku shilingi bilioni 94 ikitolewa kwa sekta mbalimbali. Jumla ya mapato ya benki hiyo yaliimarika kwa asilimia 16 hadi shilingi bilioni 46.8. Jumla ya mikopo iliyotolewa wakati wa kipindi hicho iliongezeka hadi shilingi bilioni 311, huku shilingi bilioni 94 ikitolewa kwa sekta mbalimbali muhimu za kiuchumi. Hata hivyo, akiba za wateja zilipungua kwa kiwango kidogo hadi shilingi bilioni 352. Wakati huo, halmashauri ya bandari za Kenya inapania kushughulikia kontena milioni 2.2 za urefu wa futi 20 ifikiapo mwisho wa mwaka huu, ikiwa ni ukuaji wa asilimia 20 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari za Kenya, Kapteni William Ruto, bandari hiyo tayari imeshughulikia kontena milioni 1.75. Hii ni kutokana na kuimarika kwa huduma za bandari.
We have surpassed the target for last year. We are currently at 1.75. And with only 1.5 months to go, I have every confidence that despite our target having been 1.9 million, we are really going to hit 2.2 million if all goes well. So that will be a growth of more than 20%.
Na wafugaji kadhaa sasa wanatayarisha vyakula vya mifugo kwa kutumia aina ya Black Soldier Fly kama kiungo muhimu cha protini ili kupunguza bei za vyakula vya mifugo. Mradi huo ulioanzishwa na mradi wa kimataifa wa utafiti wa kilimo umewawezesha wakulima kuanza kutayarisha vyakula vya mifugo wao kama hatua ya kuwaokoa dhidi ya bei za juu za kimataifa za malighafi ya vyakula vya mifugo.
At first I was afraid of the black flies. The black soldier flies were scaring me. In fact, I was afraid of the larvae. I couldn't even touch them. But nowadays, I have found it is beneficial.
I've liked the whole idea about BSF because it is not just going to take care of an area. It is an activity that is all round.